Afadhali nilivyokuona, maana nilikuwa nakutafuta wewe, wewe ndio umeenda kumloga.
Yaani nilikuwa nakutafuta mbwa wewe.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.
Hey, yaani wewe ndio ulichokifanya.
Mzumeni wangu akija, wewe ndio ulienda kumloga mzumeni wangu wewe. Yaani wewe niko nakutafuta wewe. Yaani wewe uko unatafuta. Yaani wewe wakwenda kumloga wewe mzumeni tena una bahati. Nakwambia hivi, una bahati mzumeni wangu amekuja.
Yaani wewe
Yaani asingekuja mzumeni wangu ningekuumiza wewe.
eti mzumeni wangu wewe, eti nyoko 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 nyoko. Mzumeni niachie. Niachie, niachie baby, niachie, baby niachie nimuumize baby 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 baby.
Una bahati mzumeni wangu kaja.
Yaani wewe eti mzumeni wangu kaja, eti nyoko nyoko nyoko.
Yaani asivyo ningekuumiza. Nakwambia ningekuumiza.
Wewe.
Njoo sasa. Njoo sasa. Wewe unadhani mimi nakuogopa? Nadhani muone kwanza. Yaani wewe una bahati.
Hivi unaona akili gani? Wanagombea nini hapa? Mzumeni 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 kafanya nini? Mimi nina mambo yangu kichwani, wanaanza kuumizana akili.
Ningekuumiza wewe. Bahati yako mzumeni wangu.
Kitambo sana.
Wewe mwanangu utaonekani maskani, hujatokea kitambo kweli mwanangu.
Alafu nilikuwa nishasahau mwanangu.
Eh.
Nakumbuka ule mchongo uliniagiza kuhusu yule dem Chiku yule.
Eh.
Nakumbuka eh?
Mm.
Bana yule demu mwanangu nilikuja kumuelezea zile habari mwanangu kaniletea kodi ambazo sizo, nikatukana sana barabarani.
Kivipi?
Anadai kwamba wewe hakujui wala sio mtu wake, afu demu mwenyewe kuna issue kanipa kwamba nimchunguzie Mzumeni si anataka kuoa. Umeona? Sasa demu kaniambia kwamba nichunguze kwamba anataka Mzumeni anataka kumuoa nani, umeona? Sasa mimi nikamwambia poa, ila demu kaniambia mimi nikifanikiwa kuna zawadi ambayo anataka kunipa mimi, umeona?
Eh.
Kwa hiyo inaonekana yule demu wewe akufagilia anamfagilia Mzumeni yani. Kijua tu kuna zawadi anataka kunipa, penyewe ndo namsikia hapo, umeona?
Hizi pembe zote ningezichomoa zile. Nimwache na mapengo. He.
Hapa nataka nikitoka hapa nimpate nani Mzumeni magetoni kwake, niongee naye. Umeona?
Oe Chiku. Subiri. Vipi Chiku, unaenda wapi?
Kwani vipi? Kuulizana huko.
Kwani ugomvi rafiki yangu?
Tena ukome kunifuatilia. Mbwa wewe.
Chiku.
Hivi tena babu, mimi nikwambia demu huyo ameaoshwa afu hutaki kunisikiliza mjomba. Shida nini babu? Ingawa kupigana tena sasa hivi babu.
Mwanangu, Chiku ndo kunipiga mimi?
Demu miausho yule achana naye babu, mimi nishakwambia yule pale anatoka na Mzumeni. Mimi nakwambia. Wewe mkatae bwana, wewe tuondoke, achana na yule demu miausho, demu yule demu gani babu, mbona kama hivyo?
Oa, yule demu mimi nampenda mwanangu.
Wewe umependa wangapi mwanangu wewe mpaka leo demu yule anatoka na Mzumeni, maana mimi kaniambia kabisa mimi kuna zawadi ananipa, umeona mwanangu? Sasa mwisho wa siku achana naye, mimi sina kushauri mwanangu, tafuta bora pisi kibao huko.
Kinaya. Bwana Kinaya. Habari ya hapa?
Salama, sijui wewe.
Mimi mzima. Nimetoka nyumbani kwangu, nimekuja hapa. Kuna taarifa nataka nikupatie. Najua hiki kijiji cha Kasanga hiki ni kikubwa sana na kuna matukio mengi sana yanatokea katika hiki kijiji, sio kama uyaone, unayaona vizuri sana. Wewe kama mtabibu wa hiki kijiji unategemewa na wananchi wa hapa. Sasa kama nilivyotoka nyumbani, kuna mabinti nimekutana nao wanagombana. Katika ugomvi wao wanataja jina langu. Sasa sijajua wanagombana vile kwa misingi ipi. Achana hilo tu, kuna mambo mengine mengi yanatokea katika hiki kijiji, wewe ukiyashuhudia, lakini huonyeshi ushirikiano wowote, kwani unataka kijiji kiteketee au unataka mimi mwenyewe niteketee? Kwa sababu nishakusihi au kukwambia mara nyingi sana kwamba mimi nataka nioe na nataka nimuoe yule binti wa porini, lakini huonyeshi ushirikiano na mimi, unakaa kimya, unanipa mafumbo. Sasa sijajua maana yako ni nini. Lengo la kukufuata hapa kukwambia umejipanga vipi katika haya maswala, au unataka kunisaidia nini katika haya mambo, au wewe unachotaka wewe nishirikiane na watu wabaya, kwamba wao ndio niwaamini wazuri kuliko wewe, nianze kukupuuzia wewe wakati wewe unajua mwenyewe ni rafiki yangu na ni ndugu yangu na ni zaidi ya ndugu, tunasaidiana kwenye mambo mengi sana, lakini mambo ambayo unayafanya ndugu yangu siridhiki nayo. Sasa sijajua una mipango gani na hichi kijiji na umeamua nini katika hiki kijiji, kwa sababu wanakijiji wote wanakutegemea wewe. Kama mipango yako unataka kijiji hichi kiangamie au mimi niangamie, niambie.
Mzumeni,
Naam.
haimaanishi kila unayemwamini hawezi kufanya mabaya. Kuwa makini, hao unaoshirikiana nao ndio wanaokugeuka. Na kingine, upo kizani na mwanga wako hujulikani utaonekana lini.
Bwana Kinaya, misemo yako ni mingi sana. Hata mimi mwenyewe nikiamua kuongea misemo, misemo ninayo, ila naamua kuwa direct ili mradi tuelewane, lakini wewe bado. Naamini katika misemo yako unayozungumza kwamba nipo kwenye kiza, sioni mwanga wangu mbele. Sawa, sijakataa. Kingine unaniambia haimaanishi kila unayemwamini hawezi kufanyia mabaya. Kwa upeo wangu mdogo sana unanipa maana ambayo kwamba wewe kila kitu kinachonikuta mimi unakiona na unakijua, ila hutaki kunisaidia. Sasa nikusii katika hili tusije tukalaumiana, kwa sababu ukiona kuna umuhimu wa mimi kunisaidia au kusaidia hiki kijiji cha Kasanga, wanakijiji wasiteketee, utanitafuta na kuniambia, ila ukiona haifai potezea. Yangu ni hayo.
Mzumeni, kuwa makini, wewe unaweza kwenda.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai.
Yaani hapa nikamwaga huyu mzee huyu, niondoke zangu mjini, hakuna kuchelewesha mambo. Odi.
Ah, Lona huyo. Karibu.
Asante mzee wangu. Ujio wangu mimi hapa nimekuja kukuaga. Naondoka zangu mjini nikashughulikia mambo yangu ya kila siku. Kwa sababu kule nimeacha chumba, nimeacha biashara zangu, hakuna mtu ambaye nimemwachia. Kwa hiyo nimekuja kukuaga na nimekuja kusema asante kwa kitu ambacho umenifanyia, kwa sababu tokea unifanyie zile dawa hey, hadi hizo simu naona shida kupokea. Ah, we mzee kiboko.
Takutap tap screen. Upwidwe. Lona, mimi sio kushukuriwa. Kwa kumshukuru Mungu ndo kwa wepesi kukutanisha na mimi. Umeelewa? Mimi nakunyoshea tu kwa mamlaka, kwa mapita humu, fanya hivi, majambo yako yakae sawa. Ila nakusisitiza, tumia dawa, jali dawa kama unavyojali chakula chako kwenye tumbo lako. Kutwa mara tatu na dawa pia zitumie. Majambo yako au watu wako, shughuli zako zote zitakaa sawa. Umeelewa?
Kuhusu dawa, yani ni kuondoa wasiwasi kabisa, kwa sababu nitazizingatia kuliko hata hiyo kula yangu. Yaani mimi nitoke kwenye haribu nauli yangu afu nisizingatie kutumia dawa. Hey, yani ninachokuhakikishia nikifika huko mjini nitakupigia promo wewe mzee, utapata wateja.
Sawa, mimi nimekuelewa, ila nasisitiza hapo, na unapokuja na mwenzio tena, mkija nyokeni moja kwa moja mpaka hapa. Mkikutana na mtu yoyote njiani, msimwongeleshe, hata akiwasalimia vipi, msimjibu. Na ndio yule kapotea kwa sababu hiyo.
Sawa, mimi nimekuelewa. Ngoja tu mimi nikuache niende.
Sawa, unatoka au nikutoe?
Haya. Ah, itakuwa vizuri pia.
Ah, sawa.
Labda kuna mizizi utaenda kuniongeza njiani.
Ah, wewe tumia dawa vizuri, mambo yako yatakaa sawa sawa sawa.
Sawa.
Ehe, yani bora hata baby nilivyokuona. Baby. Yaani baby, yani siku yani kwa nini sijui hata ulinitoa mzee kwenye mood pale mzee, yani nilikuwa nina vibe. Yaani nilikuwa nataka nimkate ile miguu yote. Nimtoe na zile frame zake za mbele zote ili nimkomeshe.
Hiyo ndio salamu.
Samahani baby. Habari yako?
Salama mzima.
Mimi mzima, sijui wewe.
Mimi mzima. Kuna kitu nataka nikuulize. Hivi wewe na ule shoga yako mna matatizo gani?
Mimi na Roda.
Yeah.
Kiukweli mpenzi wangu, mimi na Roda ananiingilia katika mahusiano yangu kama unavyojua. Mimi na wewe tunapendana sana. Hasa yeye nashangaa ananiingilia ingilia mimi katika njia zangu, kila nilipo na yeye yumo, kila nilipo na yeye yumo. Sehemu nyingine hata simuhitaji na yeye anajiingiza. Kwa hiyo ndio hivyo, yaani ungeniacha siku hiyo, ungeniacha hata dakika mbili tu, yaani ungenipata dakika mbili tu nimuonyeshe adabu kidogo, maana amezidi kunifuatilia sana.
Kwamba mimi nina mahusiano na wewe.
Ndiyo.
Ah, sawa, hilo umelijibu. Nikuulize swali lingine. Hivi mimi nishawahi kukutongoza?
Ah, hujawahi, ila vitendo vyenyewe vinaonyesha kwamba unanipenda.
Hili jibu nitakayokupatia hapa ndio jibu la kazi ambayo ulimtuma Toma kwangu mimi. Nimeamua nikujibu. Sio wewe. Tayari moyo wangu kuna mtu ushamchagua. Umempenda. Na hivi karibuni nategemea kufunga naye ndoa. Na sio kukupa taarifa hii tu. Siku zitakazokaribia na kufunga naye ndoa, nitakupa kadi ya mwaliko. Natamani uhudhurie kwenye harusi yangu. Tutaonana wakati mwingine.
Hivi ananitania au ananiambia ukweli? Ila atakuwa ananitania. Lakini kama atakuwa ananitania, Mbona ameongea kiserious kabisa? Mzumeni wangu nampenda, ila huyu Roda ndo anasababisha yote. Roda, hey, Roda lazima nikuondoe duniani we mbwa wewe.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi.
Mimi kwanza niende kwa Nyangwende, maana hapa ninajua kabisa yaani nina uhakika Nyangwende ndio msaada wangu mkubwa, na nina ushahidi kabisa Nyangwende atanisaidia. Lazima anisaidie bwana. Mimi wewe namwamini yule mama hapa kijijini anatisha. Yaani we hapa lazima anisaidie, nimwambie matatizo yangu anisaidie. Na huyu Roda kalichoko, yani kalikoroga sasa atalini. Yaani akae nyuma ya spika kabisa asikilizie mdundo unavobuma huko mbele, maana kalichokoza hili. Yaani hapa lazima, yani lazima kiumani na lazima nimuonyeshe. Yeye yule mimi wa kunigeuka mimi, yani mimi ninavyompenda anajua kabisa kwamba Chiku anampenda Mzumeni kiasi gani. Yaani ninavyompenda mimi yule mwanaume mpaka ninahisi yani kuchanganyikiwa. Leo anataka kunipiku kwa Mzumeni wangu. Yaani nakwambiaje, lolote, yani liwalo na liwe, lolote litakalomtokea sawa. Yaani family life sijali wala nini, ninachojali mimi mapenzi yangu na Mzumeni wangu, tule tushibe tulale. Yeye hata kama akipotea afanyeje atajua yeye mwenyewe, lakini lazima nimuonyeshe. Ili kalikoroga basi sasa muache. Eti amesifia mvua itamia.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya.
Za hapa mama.
Za hapa salama. Haya, umekuja na lipi leo?
Mama, nina jambo langu nataka unisaidie.
Manake wewe tena huishi kuja hapa nyumbani kila siku kiguu na njia kwa Nyangwende. Haya, kilichokuleta leo nini?
Ndiyo mama, unajua toka alivyofariki mama yangu, wewe ndio umekuwa kama mama yangu ambao nimekupa kipaumbele. Kila nikiwa na shida lazima nikwambie, lazima nikushirikishe.
Jambo lako tena?
Ndiyo mama.
Mwanangu, wewe umeshakuwa mkubwa, eh? Umeshakuwa mtu mzima sasa hivi. Kuna vitu vingine sio lazima unishirikishe mimi, unatakiwa uvimalize tu wewe mwenyewe. Haya, hilo jambo lako wewe, jambo gani ambalo unataka nikusaidie mimi?
Unajua mama, Roda.
Roda?
Yaani Roda mama ananifuatilia mimi kwenye njia zangu, kila ninapopita Roda yupo. Yaani nimefikia stage mpaka mama tunapigana.
Mnapigana?
Ndiyo.
Sasa Chiku mwanangu, unapigana na Roda? Wewe si Roda rafiki yako yule? Maana mimi ninavyojua Roda wewe rafiki yako, kila sehemu mko wote, si mapolini mnaenda wote. Haya, kinachofanya mpigane nyie nini?
Kweli mama, lakini kuna njia zingine ambazo mimi natakiwa nipite, je, simuhitaji. Lakini mimi kila nilipo na yeye yumo. Kila nilipo na yeye yumo. Ananifatafata mimi utafikiri mkia.
Mbona nyie watoto mnanichanganya? Roda anasema Mzumeni wa kwake, na wewe tena. Halafu hapa kijijini kuna tetesi zinazovuma kwamba Roda anataka kuolewa na Mzumeni. Yaani Mzumeni anamuoa Roda. Na wewe tena unasema kwamba Mzumeni mchumba wako wewe. Hapa hii kitu inakuwaje?
Mzumeni mama mimi alinitongoza.
Ehe.
Na baada ya kunitongoza wenyewe tukawa tumeahidiana, akaniahidi mambo mengi tu. Lakini Roda ile kile kitu kilimuuma, kwa nini nitongozwe mimi yeye asitongozwe? Kwa alichoamua yeye ni kutangaza hapa kijijini kwamba yeye ndo anataka nini kuolewa, ili tu kufupisha mimi mahusiano yangu mimi na Mzumeni. Na mpaka sasa hivi Mzumeni hata nikute njiani hapo, yani ananipita tu, yani mpaka yani kama kawachizi. Yote kwa sababu ya Roda. Kwa mama, mimi nimekuja hapa nina shida moja, unisaidie. Yaani hapa ikiwezekana, yani tumpoteze Roda kabisa mazima, yani ikiwezekana tumuue. Yaani hata akifa family life.
Hapo umeshakuwa mtu mzima. Sawa sawa. Kuna wakati mwingine unatakiwa uchukue maamuzi magumu kama hayo. Naona sasa kuna kuelekea mikoba ya mamako utaibeba wewe. Kwa sababu huyu binti wa kumuita Roda huyu binti namchukia. Binti ana mdomo sana huyu. Anapita kunichafua chafua na nitangaza hata mimi mambo mabaya. Kwa hiyo kama Wewe umekuja na unasema unataka tumfanye kitu Roda, basi inawezekana, kwa sababu yule mtoto ana mdomo alafu ananidharau. Nakwambia ukamuite siku zile, ananidharau mimi, yaani anashindwa kuja hapa na simuogopi sijui nini. Sasa unaogopa nini? Unachoogopa wewe ni nini? Kwa sababu wewe ndio uliokuja na kusema kwamba tumfanye kitu Roda, na wewe huyu huyu nakupa dawa unaogopa. Kinachokuogopesha nini? Shika dawa, shika! Hebu chukua, nimekwambia shika hii, usiogope. Hii dawa popote utakapokutana na Roda, basi hakikisha umemgusisha, yaani hakikisha iwe imemgusa kwenye mwili wake sehemu yoyote pale, sawa? Na ikishamgusa tu basi hapo mwisho wa Roda nitakuwa huo. Haya, nenda nenda, acha kutetemeka, kuwa makini.
Haimaanishi unayemwamini hawezi kukufanya mabaya. Binadamu amekuwa Mungu mtu kuwatendea mabaya. Chuki zao, tamaa zao huvunja ndoto za wengi. Msukule hai, msukule hai, msukule hai, msukule hai.